Ukipita kwenye peji ya Instagram ya mtoto wa Nandy na Billnass utaona namna ambavyo pesa inatumika na ya Bill. Ukipita kwenye hiyo page ya Instagram utaona namna ambavyo pre-party ya birthday ya mtoto wa Nandy na Billnass pesa inavyotumika, pesa inavyochafuka kweli kweli. Cha kwanza utakutana na helikopta, msafara wa magari, kuna G-Wagon hapo ya wazazi, kuna hizo gari za kifahari. Mtoto anashuka kwenye helikopta, anapokelewa na watoto wenzake, lakini pia hapo anaelekea kwenye spa, anazungumzia naye spa date, pre-party ambapo anakuwa na watoto wenzake. Tukizungumzia spa, nazungumzia sehemu ambapo watu wanapumzisha miili yao, wanafanyiwa urembo, iwe ni massage, iwe ni urembo wa kucha, iwe ni masuala labda ya makeup na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo huwa vinafanyika kwenye spa. Watu wanajua shughuli za spa ni nyingi sana, ma massage, manini, mavitu kibao. Sasa hii ni kwa ajili ya watoto. Ukiangalia huku ndani unaona namna ambavyo kuna vitu vya kula, michezo ya watoto, lakini pia kuna masuala ya vitu tofauti tofauti, by the way niseme hivyo. So pesa imetumika kweli kweli. Cha kwanza helikopta, sio kitu kidogo, kukodi helikopta kwa ajili tu ya birthday ya mtoto, na hii ni pre-party, sio kwamba ndo birthday party, hii ni pre-party. Yuko na wenzake, mara anaimbiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pesa imetumika kweli kweli. Nimeona comment wanasema huyu naye mpaka umalize kulipa mahari yake sio leo. Yaani kama utakuwa unamchukua, kama unamuoa baadaye hiyo, itakuwa ni hatari. Wanasema mwezi wa 8 wa moto, Insta pamechangamka. Sijui unanielewa? Ehe, so ni kwa namna ambavyo wasanii wenyewe wanaamua kumtengeneza mtoto wao kistar, awe kwenye event ama kitu ambacho anakifanya kiwe kwenye level hiyo kubwa. Hebu niambie kwako unaionaje? Hii ni kabla ya birthday. Unaweza kuweka maoni yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Smile Naya,